Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina anaitwa Frank Kelanga na ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Life in Christ Ministry, Life in Christ Ministry, na huduma yetu iko hapa Mbezi Beach, floor ya pili kwenye ukumbi wa EB25. Napenda kuwakaribisha katika neno la Mungu ambalo nimeona leo niliongelee kutoka kwenye Biblia yetu takatifu. Kabla ya hayo nilikuwa naomba tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako, Mungu wa milele yote. Asante kwa uaminifu wako na rehema zako, mfalme wa amani. Ninajua hivi ninavyoomba, Mungu wangu, wapo watu wengi wanatafuta kazi, wanahangaika kutafuta ajira. Mungu wa milele, wewe ni Mungu mwenye ajira zote duniani. Najua pia Mungu wangu, wapo ambao watu sasa hivi ninavyoomba wako mahospitalini. Mungu wakumbuke, kwa maana wewe ni mwaminifu na wewe ndiye mwenye spare ya viungo vya wanadamu. Wakumbuke Mungu wangu na uwaponye. Ninajua hivi ninavyoomba sasa, Mungu wangu, kuna watu wako magereza. Hata sisi tulistahili kuwa huko magereza kwa makosa tuliyoyatenda. Tupo hapa kwa neema yako na mapenzi yako, Mungu uliye mwaminifu. Tunakushukuru pia Mungu, na wanaosafiri uwafikishe salama. Baba yetu, wanaotafuta watoto uwape watoto. Wale ambao wanahangaika hawana amani mioyoni mwao, Mungu wape. Asante kwa wema wako na fadhili zako, ukitufunika kwa damu ya Yesu. Katika Kristo Yesu tunaomba, amen. Watu wa Mungu, leo neno la Mungu nitakuwa nalitoa kwenye kitabu cha Mathayo 13, Mathayo 13 mstari wa 26. Na hili neno la Mathayo 13 mstari wa 26 linazungumzia kuhusiana na magugu na ngano. Yesu alikuwa anawatolea wanafunzi wake mfano. Wanafunzi walimfuata Yesu wakamwambia, tulipanda ngano, lakini tulipoenda asubuhi tukakuta kuna magugu yameota pamoja na ngano. Wakamuuliza, je, magugu haya twende tuyang'oe? Yesu akawaambia, hapana, haya magugu usiyang'oe, bali yaache yakue pamoja na ngano. Ila wakati wa mavuno tutayatenganisha, tutayakusanya magugu na kuyakusanya matita matita na tutayachoma, bali ngano ikusanyeni mkaiweke ghalani mwangu. Sasa haya ndo maisha ya Wakristo walio wengi sasa hivi, ndo maisha yetu ya Wakristo tulio wengi sasa hivi, mimi pamoja na nyinyi. Sisi tumekuwa ni magugu katikati ya ngano. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndiyo ambayo Kristo alifia msalabani. Wakati Kristo anakufa msalabani, alichokifia kilikuwa ni dhambi. Sasa tumekuwa ni Wakristo ambao hatutaki kuacha dhambi. Hatutaki kabisa kuachana na dhambi. Tunataka kuendelea kufanya matendo ya dhambi huku tukimuomba Mungu. Mungu tusaidie, tusaidie, huku dhambi hatutaki kuacha. Kwa hiyo tumefananishwa sasa na magugu. Ukiona unatoka nyumbani kwako, umevaa viatu, umevaa nguo, umeingia kwenye usafiri wa mabasi, public transport, au umeingia kwenye gari yako binafsi, ukaenda hotelini, ukaenda au gesti, ukakutana na mtu, ukafanya ulioyafanya huko gesti, ukamaliza, ukarudi nyumbani salama, Au ukaenda ukakaa kwenye vilabu vya pombe, au ukaenda klabu ukanywa pombe ukalewa ukarudi nyumbani salama, au ukaenda ukaua mtu baadaye ukarudi nyumbani salama. Si kwa sababu Mungu haoni. Mungu anaona, ila wewe ni magugu katikati ya ngano. Muda wako wa kuvuna bado. Kuna wakati utafika atakuvuna. Kwa hiyo tusisubiri tukaendelea kukua tukawa magugu katikati ya ngano. Kuna watu wanaweza kuuliza wakasema, ah, bwana mbona wanaosema wanamtafuta Mungu, wanaomuomba Mungu, mbona tunafanana nao maisha? Mbona maisha yanafanana? Mbona wanaoenda kanisani na sisi ambao hatuendi kanisani, mbona maisha yanafanana? Na sina maana kwamba kila aendaye kanisani ni mtakatifu. Hapana. Utakatifu hautafutwi kanisani. Utakatifu ni mahusiano baina ya mwanadamu na Mungu wake aliyemuumba. Kwa hiyo wakati wote unapokuwa unaenda kanisani, hauendi kutafuta utakatifu kanisani, bali mnaenda kufanya kitu kinaitwa kukutana pamoja. Wanafunzi wa Yesu walikutana pamoja wakiomba kwa nia moja. Kwa hiyo ni vizuri sana kukumbuka wakati wote kwamba zaka ama sadaka sio substitute ya dhambi. Sio substitute ya dhambi. Wala matendo mema tunayofanya kila siku, kwenda vituo yatima ni jambo jema, kwa sababu Kristo alituagiza tuwasaidie yatima na wajane. Ni jambo jema kabisa, lakini sio substitute ya dhambi. Dhambi inabaki pale pale ikiwa imesimama, na matendo mema tunayofanya ya kusaidia watu yanabaki pale pale. Je, Kristo akija leo utasimama mbele yake na kusema mimi nilisaidia yatima au nilisaidia wajane, huku ukiendelea kutenda dhambi? Je, tuendelee kutenda dhambi ndugu zanguni, tukitenda matendo maovu mbele za Mungu kwa sababu tunatoa dhambi, kwa sababu tunatoa zaka na sadaka? Hapana. Zaka na sadaka ni vitu vizuri mbele za Mungu kwa sababu vinatuweka tuwe karibu na Mungu. Lakini kuendelea kutenda dhambi mbele za Mungu, kuendelea kurudia kutenda dhambi kila wakati na kila muda ni jambo baya mbele za Mungu. Kwa hiyo kuendelea kutenda dhambi ni mfano ambao umeelezewa katika kitabu cha Yeremia. Katika Yeremia sura ya 3, katika Yeremia sura ya 2, mstari wa 27, hapa Mungu alikuwa anawakumbusha wana wa Israeli akiwaambia hivi: nyinyi mwaliomba gogo la mti. Yaani wana wa Israeli walikuwa wakiomba, wanaenda kutengeneza magogo na miti, wakitengeneza na mawe, alafu haya mawe na miti wanaiomba, wanazitengenezea sanamu. Kwa kifupi nitumie lugha rahisi, ni sanamu. Wanatengeneza sanamu za kuchonga wakiwa wanaziomba. Kwa hiyo watu walikuwa wanaziomba hizo sanamu na wakielekeza nyuso zao katika hizo sanamu. Lakini watu hawa wakati wa taabu wanasema simama utuokoe. Wanamuomba Mungu. Yaani wewe unaabudu sanamu, unaabudu miti, umetengeneza miti, unaabudu sanamu. Ni sawa na sasa hivi tunaweza kusema wewe unaamini juu ya waganga wa kienyeji. Unaenda kwa waganga, unaagua na kuagua. Waganga wanatumia vitu ambavyo havina uhai ndani mwao. Alafu ukipata matatizo unarudi mbele za Mungu unasema simama uniokoe. Ndo Mungu anasema hapa, anasema kwani wako wapi miungu? Wako wapi miungu yako ulioifanya? Wasimame hao wakiweza kukuokoa wakati wa taabu yako. Kwa hiyo ukiwa unafanya jambo, mfano mzuri ambao nataka kuutoa ni mfano mtoto na baba, baba na mtoto. Una mtoto Ambaye ukimtuma chochote unachomtuma hafanyi. Is a rebellious child, a child who disobeys their parents. Una mtoto ambaye hatii maagizo ya baba yake au mama yake, ama ukimtuma hafanyi chochote unachomwelekeza hakifanyi. Alafu akipata shida, mtoto huyo anakuja mbele yako anasema, naomba unisaidie baba, naomba uje polisi unitoe kwa sababu nimekamatwa na hiki na kile. Kama mtoto huyo alikuwa kutii tangia mwanzo, hakusikilizi, hasikilizi maagizo yako, ni kweli wewe baba unaweza kwenda kusema kwamba mtoto huyu amepata matatizo, ngoja nikamsaidie? Ikiwa sisi wa mwilini wenye dhambi hatuwezi kuwatenda watoto wetu yaliyo mema, si zaidi Baba yetu wa mbinguni anayetuonya kila, kila mara. Mungu anatuonya kila mara juu ya dhambi. Kristo aliifia dhambi msalabani ili sisi tukombolewe. Tuendelee kuishi tena katika matendo yetu ile ya mwanzo, kama kitabu cha Warumi kinavyosema, Je, tuendelee kuishi katika dhambi? Hapana. Hatuwezi kuendelea kuishi katika dhambi kwa sababu Yesu alizifia. Sasa tumekuwa na kawaida moja ya kusema, unajua hakuna aliye mkamilifu mbele za Mungu. Tuna kawaida ya kusema hakuna aliye mkamilifu kwa sababu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli hakuna aliye mkamilifu mbele za Mungu. Lakini tuendelee kutenda dhambi za makusudi. Tuendelee kutenda dhambi zile za makusudi kila siku. Kila siku tuendelee kutenda yale yale yanayohubiriwa mbele za Biblia na tukisema kwamba sisi sio wakamilifu. Je, ukifa kesho hatima yako itakuwa ni nini? Utamwambia Mungu kwamba ilikuwa ni makusudi, ilikuwa ni bahati mbaya? Hapana. Ndugu zanguni katika Kristo, yatupasa kuenenda katika njia za Kristo kama alivyotuelekeza, kwa sababu kuendelea kutenda dhambi ni kujidanganya sisi wenyewe. Kwa hiyo tukiendelea kutenda dhambi, Kristo anavyotutazama, anatutazama sawa na mfano niliowatolea katika Mathayo 13 mstari wa 26. Tunakuwa magugu katikati ya ngano. Ndio maana unatoka nyumbani kwako, unaenda unatenda dhambi, unarudi nyumbani unalala salama, unahisi uko salama. Unahisi uko salama. Kwa nini unahisi uko salama? Kwa sababu wewe ni magugu katikati ya ngano. Wakati wa kukuvuna haujafika. Je, tuendelee kusubiri mpaka wakati wa mavuno? Hapana. Tuendelee kumwomba Mungu tukijitakasa kila wakati na kujitahidi kadiri tuwezavyo kuacha dhambi. Dhambi ndiyo ambayo Kristo alifia msalabani na ndicho ambacho Mungu anakichukia. Lakini kuendelea kujidanganya kwamba tukitoa sadaka na zaka Mungu atatusaidia, halafu si ndo haya Sulemani anasema, nimejaribu vitu vyote. Sulemani alikuwa na fedha, alikuwa na mali nyingi na dhahabu nyingi. Sulemani alikuwa na wanawake 700, masuria 300. Anasema nimeyajaribu mambo yote, nikayaona yote ni ubatili, tena ni ubatili mtupu. Kwa hiyo kuendelea kuomba baraka ni jambo jema, kwa sababu kila mtu anataka kubarikiwa mbele za Mungu. Umaskini ni kitu kibaya, tunatamani wote Mungu atubariki, atuinue. Lakini kuhubiri kila mara juu ya mali na fedha si sahihi mbele za Mungu, sicho Kristo alichokifia msalabani. Kwa sababu wapo watu Kristo aliwaambia uzeni mali zenu zote. Lazaro aliambia uze mali zake zote amfuate Kristo. Kama ingekuwa mali ndicho Kristo alichokuwa na alichotaka tuwe nacho, kwa nini alimwambia uze mali zote amfuate Kristo? Yupo mtu mmoja anaitwa Stefano. Ukisoma katika Luka Stefano ni yule ambaye alikuwa anakula chakula mbele ya bwana wake. Alikuwa na vidonda mguuni. Lakini Stefano zilipofika nyakati za kufa, alipokufa, alipoenda mbinguni na yule bwana wake akaenda moto wa Jehanamu. Mkisoma iko kisa kina fundisho zuri sana. Kina fundisho zuri sana katika Luka 14. Luka 14 15. Ameeleza vizuri sana namna ambavyo Ibrahim alikuwa anamjibu yule bwana. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mungu anatazama umaskini wetu. Unaweza ukawa maskini lakini ukawa rafiki wa Mungu. Unaweza ukawa maskini na ukawa rafiki wa Mungu, kwa sababu Mungu anatazama mioyo yetu. Ikiwa Mungu anajua kwamba akitupatia fedha tutauacha utukufu wake na kukimbilia kusikojulikana, hatatupa hizo fedha. Utajiri sio ishara ya Ukristo. Kuwa na fedha sio kuwa Mkristo, kwa sababu wapo watu Yesu aliwaacha, aliondoka, alifufuka kutoka kaburini akaondoka wakiwa maskini, na wapo watu Yesu aliwabariki. Kwa hiyo utajiri sio ishara ya Ukristo. Kuendelea kuhubiri utajiri na kuacha kuhubiri juu ya dhambi ni kutoka katika maagizo ya Kristo. Mwenyezi Mungu atusaidie wakati wote tuhubiri kile alichokifia msalabani.